Ubunifu wampa Tuzo ya Kilimo mzee wa zaidi ya miaka 50, Dr. Albert Katagira. Ungana hivi sasa na Jamali Hashim katika makala ya Shambani.
Ubunifu, umahiri na ubora katika uzalishaji wa zao la kahawa aina ya robusta unaofanywa na mzee huyu ndio umemwezesha kutambulika na kupewa tuzo na bodi ya kahawa.
Tumewekeza sana kwenye mashamba makubwa, na hayo mashamba makubwa tumetumia mbegu bora za kisasa ambazo ndizo zinatufikisha hapa tuliweza kufikia. Lakini katika kufanya hivyo kama mwaka 2020, mwaka msimu wa 19-20 vile vile tulifanikiwa kuwa mashamba yetu ya kahawa kupitia mashamba ya jadi tulifanikiwa kuwa mkulima bora kwa Tanzania.
Dr. Albert Katagira anafanya shughuli zake katika kijiji hiki cha Ishaka, wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera, ambapo anazalisha katika eneo lake lenye ukubwa zaidi ya ekari 200. Uamuzi wake wa kutaka kujitofautisha na wakulima wengine wa zao hili la kahawa ni kuweka bidii katika kilimo chake na hivyo kumwezesha kutambuliwa baada ya mchujo mkali uliofanyika kwa kushirikisha sampuli 68 kutoka kwa wazalishaji tofauti tofauti.
Jikuta kiukweli katika eneo la robusta kulikuwa hakujajitokeza Watanzania wazalendo wazawa ambao wameamua kuja kuwekeza katika zao la kahawa ya aina robusta. Wamewekeza sana kwenye kahawa ya Arabica kwenye real estate, mashamba makubwa. Lakini kwetu sisi kwanza tu tulipoingia kwenye hili zao tukaona zao hili lina changamoto. Ni ya changamoto, wakulima wengi unajikuta ni wanalima vishamba vidogo vidogo vya kupata gunia 2, 3 mpaka 10. Mtu akipata gunia 15 anaonekana kwamba hapa amefanya kazi kubwa. Lakini sisi tukaamua sasa kuja na mashamba yetu.
Dr. Katagira amejikita katika uzalishaji wa kahawa kwa muda sasa, kazi anayoipenda sana na kuifanya kwa bidii, ambapo malengo yake baada ya ushindi huu ni kuwanyanyua wakulima wenzake wa kahawa.
Tutaenda tunawapandisha kutoka ukulima mwenye mkulima mdogo mdogo kufika mkulima wa kati na pengine kufika vikundi vya kawaida ambavyo vitaweza kuwa na tutaweza kuzalisha kahawa kwa wingi. Ndugu mtangazaji, ufahamu kwamba uuzaji wa kahawa katika soko la kimataifa unahitaji uwe na volume kubwa ya kahawa. Na kwa mkulima mmoja tu kufika mahala ukawa na mashamba makubwa kwamba wewe mwenyewe unaweza kutosheleza oda unazoweza kuzipata kutoka nje ya nchi, wakati mwingine ni vigumu.
Ni nadra sana kwa ulimwengu wa sasa kumkuta mkulima wa namna hii anayependa kushirikiana na wenzake na hasa kutaka na wao wafanikiwe.
Kwa mwaka huu tukishirikiana na Bodi ya Kahawa Tanzania tayari tumeshatengeneza, tunatayarisha kitalu chenye miche milioni 2 ambacho na hiyo miche vile vile tutaigawa kwa wakulima bure. Sasa katika kufanya hivyo itaturahisishia sisi kuweza kupata nafasi nzuri ya kuunda vikundi vidogo vidogo, kwa sababu kwa kuwapa miche bure watahamasika kulima.
Mbali na upendo huo, mkulima huyu anatoa ujumbe kwa wakulima wenzake wa kahawa ili waweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunapeleka kampeni nchi nzima, tung'oe kahawa za zamani, tuje na kahawa mbegu mpya ya kahawa ambayo unaona hata matunda yake yanaanza kuonekana.
Soko la kahawa limeongezeka na kuleta hamasa kubwa ya kuongeza uzalishaji. Hivi sasa ni kuhakikisha wakulima wanapata miche bora ya kahawa. Kwa mujibu wa Bodi ya Kahawa Tanzania, imezalisha kahawa kwa msimu wa mwaka 2020-2021 tani 73,000 na kuuza katika masoko ya kimataifa. Mimi ni Jamal Hashim katika makala ya Shambani juma hili.